Mwanamke mmoja aliwaacha wengi mdomo wazi pale wiki iliyopita alipokiri mbele ya mahakama kupanga njama ya kumuua mumewe. Sasa ameghairi msimamo wake na kukanusha madai hayo. Wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo mapema leo katika mahakama kuu, Faith Wairimu kupitia mawakili wake amekanusha mashtaka dhidi yake na sasa kesi yake itasikizwa tena tarehe 1 mwezi Julai.
Faith Wairimu alifika mbele ya mahakama kuu ya Nairobi baada ya kukiri kupanga njama ya kumuua mumewe John Muthee kwa kuwalipa majambazi, lakini hii leo kauli yake ikabadilika na kutaka mahakama hiyo imruhusu kukana mashtaka hayo. Kupitia wakili wake John Swaka, Faith Wairimu anasema hakupanga njama hiyo na kuwa alikiri kwa mara ya kwanza akiwa katika ile hali ya kuchanganyikiwa na kuwa hakuwa katika hali sawa ya akili alipokubali mashtaka dhidi yake.
Subjected to very difficult and depressive conditions that are upon her arrest and being arraigned in court. Her mind was in a state of helplessness, and she was unable to fathom exactly what was happening.
Awali Wairimu alikuwa amekiri kuwalipa majambazi shilingi 200,000 kumuua mumewe John Muthee. Alikuwa amewalipa shilingi 40,000 na kuahidi shilingi 160,000 iwapo atamaliza kazi yao na hata kumletea nguo za mumewe zikiwa na damu kama ithibati. Lakini mambo yalimtumbukia nyongo pale ilipobainika kuwa jamaa aliokuwa amewakodi kufanya kazi hiyo hawakuwa majambazi bali maafisa wa polisi wa ujasusi, na ikawa nusura kwa mumewe na kitanzi kwa Faith aliyetiwa nguvuni. Faith hata hivyo hapo awali alikuwa amekiri kupanga mauaji ya mumewe ili kulipiza kisasi kwa kuwa mumewe alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na jirani yao katika mtaa walioishi wa Zimmerman. Kesi yake itasikizwa tena tarehe 1 Julai. Agnes Penda, KTN Leo.